Jambo namba mbili, tumemwona kwamba Superman anatoa damu, inamaanisha kwamba mtu ambaye amekutana naye, ambaye alikuwa na battle naye, ni ana nguvu kuliko yeye, yani it means amekutana na kipigo hatari. Lakini kwa ufuatiliaji wangu wa comics, mtu ambaye ana uwezo wa kumpiga Superman ni Evil Superman, na Evil Superman ametengenezwa na kampuni ya Lex Luthor. Naomba niendelee kusikiliza, nadhani utanielewa kile ambacho namaanisha kuhusiana na Superman na Evil Superman na kampuni ya Lex Luthor. Jambo namba tatu ambalo nimegundua kwamba Clark Kent pamoja na Superman actually hawafanani kabisa, yani inaonekana ni mtu tofauti. Tunamwona kwamba Clark Kent ana muonekano mfupi, alafu pia anavaa miwani, it means hata sura yake pia iko tofauti. Ngoja tujikumbushe kuhusiana na original Superman. Original Superman alikuwa na uwezo kujibadilisha muonekano. Original Superman wa kwanza alikuwa anaweza kujinyosha mgongo, anakuwa mfupi pindi pale anapokuwa na binadamu, lakini anapotaka kubadilisha muonekano wake na kuwa na umbo la Superman ana tabia ya kujinyosha mgongo na mgongo wake umekuwa mkubwa. Sasa hapa ndakuwa nimejibu swali la wengi, kwa nini Superman akitoa miwani watu wanashindwa kumfananisha Superman wa kwanza na Superman wa pili? Sababu ni kwamba Superman ana tabia ya kujibadilisha mgongo. Ndio maana ukiangalia muonekano wote wa Superman, Superman ana tabia ya kuvaa suti kubwa ambazo ni oversize suit ambazo zinauficha muonekano wake, na pia anavyotembea ana tabia ya kuinamisha kichwa chini na mgongo na kuwa umepinda. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo inafanya mpaka watu washindwe kumtofautisha, kumfananisha Superman pamoja na Clark Kent. Hii nadhani nitakuwa nimeeleweka.